Imagine being happily married, then one day you get that feeling your husband is cheating. So you decide to find out the truth, and only to discover that his side chick is pregnant. But here's the twist, you are pregnant too. Same man, same time, same betrayal.
Akanifuata mpaka kwa geti yetu ya nyumbani. Nikaingia nyumbani, akanisimamisha hapo, nikienda kuingia akaniuliza, "Habari yako?" Nikamwambia mzuri. Akaniambia, "Wewe ndio Mariam?" Nikamwambia, venye tu aliniambia wewe ndio Mariam, nikajua ni mke wa Takid.
Yeah.
Juu hakuna mwanamke anaweza nifuata, na hapo ako na mimba pia yeye bado.
Wow.
Yake ni ya miezi sijui 4, yangu ya miezi 2.
And just when you think it can't get worse, he brings her home. Now you're forced to share one house, one husband, and one space.
Hapa tuko kama dada. Na ndio unaona wengi husema, "Ah, nyinyi mnatudanganya, nyinyi ni masisters."
Eh. Ni matwins.
Imagine tuko kama sisters ile mbaya.
Siku hizi tunaitwa hadi matwins.
Yeah.
Yeah.
But somehow, against all odds, they've found a way to live in harmony. This is not just another polygamous marriage. It is a story of pain, strength, and unexpected peace.
Sasa mwenye najua ni wangu.
Ndo huyu.
Ni mimi na Cecilia.
Aha, huyu tunashindanga naye. Huyu tunaambiana kila kitu.
Cecilia akigonjeka nitamtibu, nitampeleka hospitali.
Ndio hiyo.
Takid ni pesa tu anatuma, si tunajipanga.
So
Watoto wake wakiwa pale hayuko, mimi ndio nitawapikia. Wangu wakiwa pale siko, yeye ndo atanishughulikia.
obvious.
Haya, sasa hiyo ndio nini?
My name is Njeri Masi, and this is Takid Master's Family Story.
Sikia wengine wanasema Takid, sasa wewe uko na wawili siwezi cheat. That's a lie.
You still cheating?
Hata kama niko na wawili nita cheat. Kama nitapenda nita cheat. Unajua tuseme reality.
Hi, how are you?
We are fine.
Fine.
How are you feeling today?
We are good.
We okay.
Cecilia, how are you?
Niko poa.
From last time I was here a year ago, a year plus, a year and some months. Kutoka hiyo time, I know a lot of people who want to watch this episode wanashindwa the Takid family sahi wanaendeleaje, and there were a lot of comments. Sasa niko na maswali mengi leo kutoka kwa hiyo comment section. But even before we go there, I would love you, the two of you, looking at that camera, you introduce yourself so that people can know who you are.
Okay. My name's Cecilia Moraa Oseko, the first wife to Takid, Takid Master. I'm a mother of 5 and a grandma to one grandson. Yeah.
Oh, wow. You're already a grandma.
I am already a grandma.
The last time we were here, you were a grandma.
Yeah, I was.
Okay.
I was.
Okay.
My grandson is in PP2.
Hey, must be nice. Must be nice.
Hi, my name's are Mariam Nyambura Warashi from Kiambu, and I'm the second wife to Takid, and I have 3 kids, 3 cute boys.
Wow, Mariam, thank you. By the way, I'm from Kisii.
Yeah.
He's from
Kiambu.
Kiambu.
Kiambu, yeah.
And your husband is from?
Bondo Jaluo.
Bondo. Omera, Omera yawa.
This is a real, yani iko well-devolved family.
Yeah,
Yani
Yeah.
hiyo nini inaitwanga aje? Cocktail ama inaitwa aje?
mnaunganisha nchi.
The nini?
Yeah. Tumeimix
Sharubati.
Mnaunganisha nchi.
kabisa.
The
Masharobati zote, mix zote ziko huku kwa Takid Master.
Cocktail.
Okay. For someone who have listened to the introduction, they can already tell that you guys are in a polygamous marriage, right?
Yeah.
Yeah.
So, Cecilia, you being the first wife, I would like you to briefly tell us how did you meet your husband, and then we'll come to Mariam. Yes.
I met Takid like 20 plus years ago when I had finished school, sa nilikuwa college. We met at a gym. We met at a, ni sijui niita apartment ama hiyo wakati haikukuwa apartment. Ni tulipatana hapo, yeye anaanika nguo. So akaenda kuanika nguo, kijana wenyewe ana pegs. Then she came, oh sorry, he came to my door akabisha. Then he asked me for pegs. So when asking me for pegs, nikaona anaenda kuanika nguo ya nini, nguo ya nini ya
Gives.
Jim.
taekwondo. No, si ya gym, ya taekwondo. Inaitwaje?
Gi.
Inaitwaje?
The gi.
The gi, yeah, gi ya taekwondo. So from there ndio nikamwambia, hey, I'm interested, nini nini. Sasa hiyo nilikuwa naishi kwa wazazi. Akaniambia, oh, unataka kujoin? Ndio from there nikajoin. Alikuwa na gym hapo 41. Inaitwa Takids One saizi. Saizi ako na various places zenye anafanya, hata private anafanya. So hapo ndio tulijuanilia.
Mlijuana. How long did it take from between you guys meeting hapo akiomba pegs to getting married to Takid?
Ni kama haikukaa sana 'cause I remember nilifanya fanya pia mimi training, nikaenda ma tournaments nini, and from there tulikuwa tu hatuachani 'cause he was living downstairs hapo hizi nyumba fenye stairs za upitia hizo zinakakaa store, hapo ndio alikuwa anaishi. So na mimi nilikuwa juu third floor. From there sa ilikuwa kila time ananikujia juu, tunaenda gym. So it was like we are tulimeet na tukamarry na tukaendelea hadi sahii hatujaiachana.
20 years plus later.
Yeah, 20 years plus later.
Okay. Now we come to Mariam. When did you meet your husband and how did you meet your husband?
Okay, hata mimi nilipatana naye 20 plus.
Ai.
So yangu ni 23, ya Cecilia ni 25. Yeah.
So you guys are 2 years apart?
Yeah.
Yeah.
Okay.
So venye tulipatana mi na Takid, mi nilikuwa nataka kutrain, akaniambia ako na gym hapo hivyo Takids, hapo Dandora phase 2, na hapo ndio nilianza kutrain gym nini taekwondo na kickboxing. So venye nilianza kutrain kidogo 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 kidogo, nilikuwa na watu wananichokoza chokoza, nikamweka kama seme ni guard tu, sio bodyguard, ni kama angel anichunge, cause watu walikuwa wananichokoza walikuwa wakali.
Bodyguard. Bodyguard from Beijing.
Nikisema wakali Dandora mnajua they are using something zenye.
Yeah, we are both from Dandora, by the way.
Yeah.
We are both from Dandora, so mnaelewa Dandora hiyo time.
Cecilia ametoka Dandora wapi?
Hiyo time mimi natoka phase 4.
Yeah.
Mimi natoka phase 4.
Na mimi natoka phase 2.
Yeah.
So hapo phase 2 ndio gym ilikuwa. Venye nilianza kutrain na nikamwambia, akaniambia yeye atanichungia, akaenda akawakanya. Kutoka hapo na hapo sasa tukaendelea tuna train, tukaendelea tunaenda ma games. Though mimi sikucheza magame hiyo time, tukacheza, nilikuwa tu naenda kuwatch. So after that love ikaanza pole pole. Akatoka from an angel wa kusave, akakuja from an angel of marriage. Hapo ndio tulipatana.
An angel of love.
Of love and marriage. Yeah.
By the time you and Takid are starting to bond kwa hii intimacy ya kukua in a romantic relationship, did you know that he had a first wife?
Yeah, I knew. Alikuwa anajielezea hapo Takids akitrainisha watu, yeye alikuwa anasema msimuoneone hivi ati anakaa boy boy yeye. Sijui alikuwa young, very young, lakini akasema mimi nina watoto watatu. Mpaka watu walikuwa wanashtuka ati ai, kijana mdogo kama uko na watoto, wewe mwenyewe ni mtoto. Au alikuwa like watu wanashtuka juu alikuwa anamchezea chezea akiona aka ni kaboy tu, na unajuaje taekwondo, wewe unatrainaje, wewe ni mtoto, unajua wanajuaga watu wamekomaa, wale wazee wazee ndio wanajua wanaweza fanya vitu kaa hizo. So ikakuwa hapana, mimi hivi mnaniona niko na wife na anaishi hapo hivyo Githurai na 3 boys. 3 cute boys na walikuwa wakubwa, I knew.
So you knew.
Ndio
Sisi.
My third born ako
unaambiwa mapenzi ikikuja hata ukwe unakuwa tu kipofu. Hata huyo mtu ako na mtoto mjukuu nini hauonangi.
Okay. For you, Cecilia, after how long did you know that your husband has now gotten another love?
Yeah. So after the, I think it was like the post election, tulimove kutoka Dandora, mi nikaletwa huku Githurai juu her sisters na kuna relatives wake walikuwa huku, wakatuambia huku ni safe, kujeni muhamie huku Githurai. So Takid had to commute from Githurai to Dandora juu gym yake ilikuwa Dandora, and basically chenye amefanya lifetime yake yote ni kufunza. He has never done any other kind of job. So he was always commuting from Githurai to Dandora, Githurai, Dandora. So kiasi kiasi unaona like huu msee kuna venye ana change, kuna venye akuji kwa nyumba kila siku, kuna nini. Alafu nini, kuna tu hiyo sixth sense ya mwanamke yenye inakuonyeshaje this man is cheating on you. So I had to face him, nimwambie, "Hey, your character has changed and all that." By that time nilikuwa na three boys, so that's when nilianza kuchange, and then after that I had kufanya CID wangu chini ya maji, then nikampata ukweli akona mtu.
Ulimpata aje?
Na huyo mtu ni Mariam.
Si ile ati kama for example kwa hoteli hivi venye watu wanapatananga nini, just nilimfollow na pia nikachunguza through the students.
Ati huwa. Yeah.
Ah, student wenye.
Yeah, the students wakaspill the tea.
Student wa taekwondo.
Yeah, yes, yeah, nilikuwa hiyo nini gym pia mimi, lakini sasa because nilirelocate kwenda Githurai niliacha kutrain huko.
Yeah.
So but the students were my friends, they know mimi ni mama yao.
Yeah. Yeah.
Yeah, so ni kuongea tu hivi na mtu anajiangusha tu.
Ana spill the tea.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na hiyo sense.
So, Mariam, I want to assume that by the time you are dating Takid, Si Cecilia anatuambia like the students are the ones who are giving her information. Of course kuna watu wenye wanakuanga na loyalty to the first wife. Haukuwa unapata hizo stigma za kinakuja kuharibu boma ya watu, mbona unajiingiza kwa marriage ya mama mwingine?
Nilikuwa nazo, lakini ndio nakwambia ukipenda ujuagi. Love is blind na ni kweli ni blind. Kwa hata mimi si ati nilikuja ati nikisema nataka kwenda, nilijipata tu wife, yani design yenye hata siwezi elewa na siwezi explain.
Yeah.
Yeah, hiyo nayo niseme tu siwezi explain. Na huyo student si mbaya alimwambia ni vizuri, kwa hata mimi nilikuwa nashinda nikiambia Takid anafaa ambiane. Unaona, juu saa at that time lazima angeambiana juu nilikuwa na ball. Ilifikia time yenye niko na ball na sasa siwezi toka kwa Takid na siwezi kaa ati nile mtoto wangu peke yangu. Na nilikuwa bado myang. So ikabidi lazima Takid sasa aambie bibi yake, akisema yeye alikuwa ashatayarisha atamwambia na atamuita kwetu. Lakini sasa ule na kierere yake juu naye pia alikuwa na mambo yake ingine, pia alikuwa ananitaka. Ndio ilibidi aambie Cecilia. Juu pia alikuwa na hamu na mimi. So ikabidi sasa juu mwana master ameshanyakua na hawezi ambia master huyu mtu nilikuwa na hamu na yeye ni nini.
Yeah.
Yeye alikuja kusema kama masengenyo. Hakuja kusema juu ati anataka kusema. Alikuja kama masengenyo.
Ndo haribu.
Na kwa mwanaume hivyo ni vibaya kukuja kama masengenyo. Hata ingekuwa ni mwanamke anamuelezea ningeelewa. Unaona? So na yeye akakuja akapata kuambia Cecilia, kumbe Cecilia naye si ule mtu ati mhash nini nini, yeye alikuwa mkarimu. Alinifuata kutoka kwenye aliambiwa ndo ule pale kuna kitu yeye ufanya pale, wewe tu mtoe. Ukiona ametoka msichana hivi hivi na hivi hivi. Juu mimi nilikuwa unique, mimi ndio mfupi.
Juu siku hadi namjua sura na Muislamu tu.
Mimi nilikuwa mfupi, uniqueness yangu ungenijua kulingana venye ameelezewa.
Yeah.
So venye aliona tu nimetoka kwa hiyo gate. Na si gate ya home, ni place nilikuwa tu nafanya shughuli zangu. Akatoka, akanifuata, nikitoka akanifuata. Nikiangalia nyuma niko na marafiki zangu, naona kuna mtu ananifuata lakini simjui. Juu sikuwa namjua.
Pia yeye anijui.
Anijui, simjui, but watoto nilikuwa nishawajua, nilikuwa nishaonyeshwa kwenye simu. Haya, akanifuata mpaka kwa geti yetu ya nyumbani. Nikaingia nyumbani, akanisimamisha hapo, nikienda kuingia akaniuliza habari yako, nikamwambia mzuri. Akaniambia wewe ndio Mariam? Nikamwambia venye tu aliniambia wewe ndio Mariam, nikajua ni mke wa Takid.
Yeah.
Juu hakuna mwanamke anaweza nifuata, na hapo ako na mimba pia yeye bado.
Wow.
Yake ni ya miezi sijui 4, yangu ya miezi 2.
Wow.
Sasa si mimi nikamwambia mimi ndio Mariam, mimi sikutense kwa sababu nilikuwa nishajua kuna siku tutapatana, unaona? Haya, nikamwambia karibu ndani, akaniambia nani yako nyumbani? Nikamwambia kuna nyanyangu, kuna anti yangu, kuna uncle yangu, karibu nyumbani. Akaingia akapata nyanya hapo akipika pika machapati zake hapo, wakaongea. Mimi nikaenda shughuli zangu, nikapigia simu Takid, nikamwambia fanya hivi, kuja nyumbani, juu alikuwa kwa gym. Kuja nyumbani, mke wako ako kwetu. Sina Takid akakuja, uzuri ako karibu. Sasa hapo ndio waliongea na nyanya, vitu walisikizana. Na mambo ikakuwa na ikakuwa hivyo. Sasa kitu yenye naweza sema tu ni
Yenye nasema pia kabla uendelee, nasema I really thank Mariam's grandma penye yuko, na wawishe wote Eid kesho ikuwe salama, because aliniongelesha vizuri kabisa, you know, for me pia sina mamangu alipass kabla hata nizae third born wangu, so ile kupata ule mtu wa kuadvise, kuna saa zenye unasikianga tu you need that female partner wa kukunini. He gave me nini advice mzuri sana, na all she said, she told me ni uko na watoto wako, si ndio?
Courage.
Na saizi naona bado already uko mjamzito, so utafaitia mwanaume ama utafaitia watoto wako? So when kwa comment section watu wengi hawaelewangi penye relation specifically, mi nasemanga hii yangu na Mariam mama hii hata Takid Master, it's a unique relationship. Si polygamous ati kwa sababu watu wako kwa polygamous marriage. Aliniongelesha na wisdom words zenye zilinifanya I didn't hata hit Mariam, I didn't hata tukana the grandma, cause unajua tu ningeenda na hasira yangu nini, alafu sasa una feel like bwanako ameenda, why, kwani what mistake did you do for him to just choose the other woman?
React.
But she just calmed me down, told me what is important in life ni hao watoto wako, waangalie, wasome nini nini, and zingine mtaongea baadaye na mme wako, kwa sababu mme wako ndio mwenye kuja kutafuta mjukuu wangu.
Na mwanaume ni yule yule.
Mariam, yeah.
Yeah.
For sure, for sure.
Alafu unajua reason ya my granny kumuongelesha hivyo ni juu pia yeye ni first wife na alikuwa ameletewa second wife. So she knows a lot.
Oh.
Na yeye pia alikuwa tu kaa sisi roho Pure heart, nini nini, alikubali yule mwingine, akasema mwanaume ukimzuia kufanya kitu ambacho anataka, na wanaume ni wakutamani, utamzuia ataenda kufanya vitu zile ambazo hazitakufurahisha. Sasa heri umlete yule ambaye unaona ndo huyu, mpambane wawili. Unaona? Yeye pia alikuwa first wife. That's why alikuwa na hiyo feeling na akajua kuongelesha nani sisi hapa. Yeah.
Okay. So sisi nirudi kwako, being the first wife. In all honesty, the moment you confirmed that actually, yes, my husband has another woman somewhere, and the moment you saw Mariam hivi na macho yako, what was going through your head and what did you feel? Kwa ukweli wote.
Nilisikia vibaya. Obvious, nilisikia tu vibaya and I just felt bad, I just felt down, I just felt like life inaenda kuni, yani life has come to an end and yani reactions tu mingi. But nasema aje, chenye sikufanya hiyo siku, nashukuru Mungu sikufanya hiyo siku. Kwa sababu ningefanya hiyo kitu hiyo siku, labda hii siku ya leo ingekuwa.
Yeah, for sure. For sure, for sure.
So kukasirika nilikasirika, kukasirikia Takid nilimkasirikia. Mariam pia nilisikia vibaya kwa nini pia amekuja kwa marriage yangu, but at that time and this time, this is a different story.
Okay. Now you have now known each other. You have started living together. Your marriage is flourishing. How will you now gel in as these two different women? Wewe umelelewa kwenyu kivyako, wewe pia hata ni Muislamu, Cecilia ako na dini za kwao na tamaduni za kwao, mume wenyu ako hivi. Sasa mtajel aje in kama sasa hata kids family, especially the wives na the kids?
I think the most important thing ni kuonyeshana tu upendo. Upendo na respect. Respect Mariam, Mariam respects me, Takid to respect and usiandamine yoyote, the kids pia.
Watoto.
Mi ndio first na niko na watoto wakubwa.
Yeah.
Watoto wadogo wa Mariam wasidharau hao wakubwa, au wakubwa wasijione wakubwa, waanze kuchapana na sasa hao ndio wanajua kudiscipline hao wengine.
Yeah.
We instill discipline to all the kids, but in a way that inaonyesha tu love, si ati ile italeta at the end of the day watoto wa Mariam waseme sasa juu watoto wa sisi ni wakubwa ndio maana wana behave hivyo ama nini, ama even if it's food ama nini, kawa vijana wamekuja kutembea, we do it equally.
Hatred.
There's nothing like ati hawa wanapendekezwa juu the first family, hakuna hiyo kwetu.
Yeah.
First family na second
Second, yeah.
Family ni family.
family is a family.
So
Na imekuwa process, you see, si unaona hata miaka imesonga.
yeah. Yeah.
So each day tuna learn more about each other.
Okay.
Na juu hata huo partner mwenye uko naye si ati unamjua, kuna zingine bado ameficha kwa mfuko, atakuja tu kuziunleash.
Bado bado.
So we akiunleash hizo ni una learn, una learn, una accept.
Kabisa. Unaenda uki
Zenye hazikufurahishi unamwambia Mariam, hapa
hainibambi.
Noma.
hapa hapana. Si, na Mariam pia ananiambia Cecilia, ya najua we ni mkubwa nini nini, but nasema
Yeah.
Yeah.
hii tunafaa kufanya hivi na hivi. Na sasa yani
As in short tu hapa tuseme sisi ajichukui ati kaa first wife. Hiyo ndio kitu tunaweza sema hapa.
aha, yeah. Hiyo kuchukua hiyo throne.
Ana hiyo kiburi ya ati oh, saa mimi ndio first wife, lazima kukue hivi na hivi.
Yeah.
Sisi ni mpoa, amenyenyekea, anajua sisi wote ni wake wa Takid. Whether first, whether second, sisi wote ni wake. Hapa hata hiyo first na second tunaitumia tu juu ya watu kaa nyinyi sasa TikTok, what interview waelewe different, lakini hapa tuko kama dada, na ndio unaona wengi husema, "Ah, nyinyi mnatudanganya, nyinyi ni masisters."
Yeah. Tuna ya interview ndio watu waelewe the difference. Ni matwins.
Imagine tuko kama sisters ile mbaya.
Siku hizi tunaitwa hadi matwins. Yeah.
Allow me to ask this question because I was here last time. We did an interview and people commented, of course.
Yeah.
And most people at that point, they felt like Cecilia was neglected. Walisema, oh, Cecilia anakaa amefinyiliwa, anakaa amekaa kwa hiyo ndoa juu hakuna kitu kingine anaweza fanya kwa maisha yake. Kama ni mimi ningetoka niende. Sasa tuambie ukweli wako. Ulikuwa umefinyiliwa then ndo sahii kumekuwa sawa, ama ilikuwa tu ni tulikupata siku mbaya?
Yeah, sema.
For how long interview ilikuwa ya lini? Ilikuwa ya last year.
Yeah.
Nimekaa kwa hii marriage for how long?
20 years plus.
20 years plus. So hakuna venye kwa nimefinyiliwa those past 10 plus years, alafu sasa saa hii tena ikuwe ni poa. Maybe it was mood swings ama anything like that ndio ilikuwa in the past interview, but pia nimegrow kwa mtandao pia.
Yeah.
Kwa mtandao it's a different story, live it's a different story. So let me say I'm a grown woman.
A grown lady.
Okay. Mimi nitauliza maswali zote, you will permit me, but now you can answer the ones that you are comfortable.
Okay. Yeah.
If you are not comfortable, you can tell me to pass.
Okay.
I'll respect that.
Okay.
So I'm a fan of your TikTok page, nyinyi wote watatu, and being a producer, the producer ya me na huwa na go through the comments to see how people are feeling about these things, what people are
Okay. Yeah.
Yeah.
saying, how much they are appreciating you.
Yeah.
Na kuna watu wanasemanga ati there's no way these two wives wako close hivi unless, sijui kama nafaa kusema direct.
Eh.
Sema tu tunazijua zote, hata hatutaki kuambia, tunataka utaje mwenyewe.
Sema hiyo nishajua, hiyo nishajua. Tunataka utaje ndio tujiconfirm kama ni ukweli.
Okay. Ashakumsi matusi unless, oh. Sasa how do I put it?
How do you put it?
Yeah, you just put the way you want to put it.
Just
Editor, how do I put this question?
Put.
So hakuna venye mko pamoja unless ingine sasa you people get intimate.
Hiyo kitu unasema nini? Yeah, hiyo tu, hiyo lesbianism of which.
Wanasema iko kwa marriage yenu.
Yeah.
Haiko.
So unataka kuwauliza kila msichana mwenye atakuwa anaelewana na msichana hapo nje ni lesbianism, ni lesbian. Watu hawawezi pendana wasichana, kuna friends ile mbaya yenye mpaka wakikaa wanaoga pamoja, wanavaa pamoja, hata shule zinakuwaga boarding.
For sure.
So unataka kusema hao wako na lesbianism. Hii ni love. Venye tu mnasema ya kama sisters ni love. Love yenye imetuweka pamoja. Mimi sina sister, mi I have a brother only. Cecilia angalau yako na masisters kadhaa. Sasa mimi nimechukua Cecilia kama big sister wangu na ndio tumebond vizuri, unaona? Here I have a big sister. Unaona?
Sasa alafu tena chenye tunaweza waambia, you can't believe it until you live it.
You live it, yeah.
So unajua tunaweza explain a lot ati yeye ni usitufanye, lakini bado hawatakubali.
Na hawatakubali bado.
Watasema no, that's not true.
Unasema mnakulana.
Kwani tunataka kuleta inaitwa shirk hapa, tunaleta shirk tu, tukulane wawili tena turudi tulale na bwana.
Eh.
Kuna mtoto mmoja angekuwa sahi ashakufa ama ashakuliwa na hiyo kitu akaanza kugonjeka anaisha. Kuna mtoto wetu mmoja hata mmoja muona amekulika amekonda.
Yeah. Ni true love, ni true love na true love ina exist nini among us the ladies.
Yeah. That's it.
Hadi si hatujiti among us kama kuna true love.
Kama women ama what.
Eh.
Yeah.
Eh. Hakuna ati the other thing.
Na ndio muone hiyo polygamy ina work. Si tunafaa kuwa na hiyo mapenzi? Kwani tunafaa mmoja akae huko mwingine akae huko?
Mm. Ah ah.
Tuseme we dance kwanza na Takid huko, mimi ni si dance na Cecilia.
Mm.
Hata madancers wao dance madem tupu na wakwangi nini.
Ni reality. Ni reality, yeah.
For sure, for sure.
Mm.
So pia last time after the interview, again from the comments, I asked about your intimacy as a polygamous family that is living under one roof.
Mm.
Na hiyo siku Mariam akatuambia kila mtu ako na game yake, kila mtu anaelewa game yake, kila mtu ako na siku yake, sijui nini.
Mm.
But now afterwards people are saying, ai lazima huku
But yeah. Mm. Kuna hii. Mm. Hii haiwezi. Kwangu mi siwezi.
Haiwezi.
Hii haiwezi.
Hiyo kitu kama si kufanya nikiwa high school, sasa hii ndio ndaifanya nikiwa mama ama nimechizi ama natumia drugs?
Sasa hizi ndio utafanya. Eh. Ah, zi, hii haiwezi.
Hiyo ndio swali nafaa nijiulize.
Kila mtu anacheza game yake kando na bedroom yake. Two bedroom. One nini tunaishi under one roof but kila mtu ako na bedroom yake, so everything inaendeleanga kwa room ya kila mtu.
Yeah. Na hakuna kufilia mwingine ako na time yake ati wewe uja nini time yako.
Na hakuna time ya kuangalia mwingine anafanya nini ndio sasa tuanze kufanya vitu zingine.
Hauwezi sikiza, hauwezi kuwa tempted useme guy wana shout.
Sasa unajua sisi ni wanawake tuko na tumekomaa. Tumekomaa hapa.
Hiyo ni yenu, hiyo game ni yenu.
Hiyo ni ya
Hiyo
Eh, majenzi.
majenzi. Sijui kama shosho yenu alikuwa anatoa hizo masauti akiona watoto kwa nyumba ama ukiwa na hiyo kitu yenye una feel, you can control as long as you know what you are feeling, okay?
mi naweza sikiza.
Kwani kutoa sauti ndio inamaanisha there's something that's happening, eh?
Bado hiyo ni ile tu unachocha msee ati afeel, lakini so we respect each other na tumezoeana, so there's nothing big yenye inaweza come.
Hiyo uchokozi ndio hatuna. Then sisi waambie kama tungekuwa na uchokozi ndio mmoja angekuwa anatoa sauti ikifika time yake ndio mwingine audhi.
Ndio hiyo sasa. See, that's what I'm saying.
Hapa hatuna mambo ya kuudhiana.
Oh wow. He, ya leo ni moto.
Tulijitayarisha, tulikuambia tumezoea.
Let me ask this again. Munikubalisha I ask you as many questions as I can. Ndo nitoke leo nikiwa empty kabisa. So now, of course mkikuwa wanu kwa marriage, pia Takid maybe as much as alikuwa na date Mariam akuwa huko nje, sasa mko kwa under one roof.
Yeah. Mm. Mm.
So for him kulearn kubalance time, kuna mmoja wenyu alikuwa na feel ni kama bwana wetu anaegemea one side sana ama anapatia mtu mmoja attention sana, mmoja ana lack.
Kubalance, yeah. Hiyo tuseme kila si hiyo ni kitu mpya yenye Takida ameifanya, si ati ni kitu alikuwa amezoea, alikuwa ameshazoea kukaa na wife wake mmoja.
Yeah.
So lazima pia yeye learn through through many mistakes, si ati alikuja perfect, kwani alizaliwa akijua ati atakuwa polygamous?
No.
Hakuna. So through many mistakes tumelearn, na saizi sasa tushajua
Ona time ya
kukaa, yani ashajua venye anakaa na sisi. So siku hizi hakuna hiyo ati cha nini nini lini. Venye tu mi pia nilisema it was hard for me to accept the marriage.
Yeah.
Pia yeye kwake si ati ilikuwa rahisi ati kwa sababu sasa yeye
Kulearn.
It's easier.
ana wanawake wawili so amefurahi. Lazima pia angelearn nitawabalance aje watoto wangu, nitawaonyeshaje love na waone bado sichukii huyu mama yao na huyu mama na hao watoto wa huyu pia waone sichukii huyu.
Yeah. Yeah.
So it's a process thing. So pia men sasa shida yao ni kujifanya ati wanapenda bibi wa pili.
Jifunzeni.
That is wrong. Hiyo ndio inafanyanga bibi wa kwanza wanapigana na huyo wa pili.
Anakasirika yeye. Yeah.
Men are the cause, si ati wanawake. Wanawake wananga shida hata mwanaume akiwa wengi.
Mwanaume akiwa wangapi?
Sisi hatuna shida.
Kwa sababu kwani huyo wa kwanza, yeah.
Nakwambia ni ukweli, ni ukweli.
Yeah, ni ukweli. Si women, ni men.
Si women ndio shida, ni men ndio shida.
Men ndio anaweza haribu. Unaona hata nini mzee wako tuseme uko kwa mfano uko married, unasikia akuwe na side chick, unasikia? Akionyesha ule side chick yeye ndio yeye, unafikiria sasa wewe pale utakuwa wapi?
Yeah. Utaanza kufeel self esteem vibaya.
Lakini akionyesha side chick na huyu ni wangu na ule ni wangu na aweke wote in an equal way, unafikiria kuna pali mtakuja kosana?
Hakuna vita itakuwa.
Utajua side chick yuko na wewe uko, lakini time yako yote kila kitu yake yenye unataka unapata.
Alafu all pia eka roho yako ikubali.
Unaona?
Hii ni dunia. Hautazikwa na huyo mwanaume.
Yeah.
Yeah, kila mtu alikuja peke yake.
Hautazikwa. Aya, sasa ujipe pressure uende hosi, utamwacha na yeye akimpikia, akimwonyesha love.
Watoto wateseke.
Watoto wako wateseke, yeye atabaki akitesa watoto wako.
Yeah.
Kwa sababu ya nini?
Kwa sababu hujui ni nani umepata.
Akili yako hukuiweka set aje. What is important is me.
Yeah.
Mimi nimetosha. Mimi I love myself.
It's just that.
Yeah, kwanza ndio hiyo the most important thing.
Unafaa ujipende kwanza.
Yeah.
Self love.
Juu usipojipenda
Jipende na huyo atapata time ya kukuweka chini.
na unaona ukionyesha mwanaume ati una chuki ndio anajiulizaga mbona huyu akasiriki. Inamchoma sana, inamchoma sana. Na kwani ni nini? Juu umejionyesha hakuna kitu na lack ndio nilete mwingine. Hakuna kitu sina yenye huo mwenye umeleta.
Ni wewe ndio ulikuwa na hiyo tamaa.
Ni wewe ndio ulikuwa na tamaa na sasa juu uko nayo, wewe deal tu nayo.
That man ndiye alikuwa na hiyo tamaa akaendea huyo mwanamke. That man ndiye alicheat.
Yeah, si
Yeah.
So Mariam hana shida.
dem. Wana blame dems lakini yeah.
So yeah, let me correct this. Sasa kwa nini hatufight na Mariam? Why si fight na Mariam? Kwa sababu Mariam hana shida. Nani alienda kumtafuta akamleta kwangu?
Taki.
Ni Takid. So Takid ndiye anafaa nieleze kwa nini alileta Mariam. Oh, alikuwa na tamaa ya second wife. Oh, sawa, ni tamaa. Sasa sisi tutakuonyesha sisi hatuna ubaya. Tutacheza hiyo game yako vizuri sana.
Na hapo ndio mmewafinish kumalo. Wewe unange hata zile za kina Pluto anafanya unapata wamekosana side chick na dem na wife wanasikizana, bwana anabaki peke yake.
Si ndio hiyo? Bwana anabaki ako peke yake.
Kwa sababu gani? Hana msimamo, hajui ni nini anasema.
Men should know how to balance.
Yeah.
Reality, hiyo ni true of this true.
Lakini sasa na pia mjifunze tu ka huyo Takid. Ndio kwa maana pia ameishi nao balance.
Balance. Kwanza alafu una neglect watoto, una neglect juu ulimpenda, si ndio?
Hakuna special one hapa, kila mtu ni special.
Ulimpenda akakuzalia, lakini ukakuwa na tamaa ukaenda kutafuta wa pili, ukampenda akakuzalia wa pili, tena utafute watatu.
Unaacha hao.
So wale 1 2 wanafanya nini? Si ni wako bado?
Na wajaisha utamu ni yeah.
Hao watoto ni wako bado, na bado utamu ziko nje nyingi.
Na wako wengi.
Hata wewe ndio uko na kazi sasa. Unajua si tushapumzika.
Yeye ndo ana kazi.
Haya, mi namaliza kulea na watoto, nina mjukuu, urembo niko nao, namaliza kulea.
Una watoto hauna watoto sisi. Una mjukuu hauna. Ni nini ingine? Urembo uko nao. Alafu nini ingine?
Kazi ni kwa nani?
Kwa Takid.
Kazi ni kwa nani?
Kwa Takid.
Sema kwa sauti, kazi ni kwa nani?
Ni kwa Takid.
Kwani unaficha unaogopa? Ama wewe ndio namba 3 unaogopa?
Yeye ndo anaanza, Mungu tukomboe.
Hataki kuharibu market.
Hataki kuharibu market, Takid amkasirikie.
Hey, mimi nimeolewa.
Usijali. Umeolewa, usijali.
Mimi nimeolewa, nashukuru.
Sasa tunakufunza ndio kesho.
Yeah, for sure, for sure.
Juu mwanaume nayo si mtu wa kusemea, wacheni niwaambie, si wa kusemea.
Yeah. Si wa kusemea. Na si wa kusema ati my man.
Si ndio?
Man where?
My man.
Man wako ni wewe mkiwa na yeye.
My man ni pale ndani kwa bedroom. My man ni kwa bedroom. Hapa nje hata cameraman si hata bibi yake najua semi my man kwa sababu ajui akishatembea huku nje anafanya nini.
Akitoka nje si wako. Kabisa. Kuna wasemanga akiwa ndani ni wako wako, akitoka nje ni wa wengi.
Sasa mwenye najua ni wangu.
Ndo huyu.
Ni mimi na Cecilia.
Aha, huyu tunashindanga naye. Huyu tunaambiana kila kitu.
Cecilia akigonjeka nitamtibu, nitampeleka hospitali.
Ndio hiyo.
Sitaki ni pesa tu anatuma, si tunajipanga.
So
Watoto wake wakiwa pale hayuko, mimi ndio nitawapikia. Wangu wakiwa pale siko, yeye ndo atanishughulikia.
obvious.
Haya, sasa hiyo ndio nini? Hiyo ndio inaitwa true love.
So hiyo ndio na nasema hiyo ndio maisha yenye watu wanafaa kuishi. Kwa sababu embrace.
Kuembrace. Yeah.
Yeah, kuna wao wenye, yeah, thank God uko na mtu wako na mnapendana and all that. But Ikikupata uko kwa hiyo polygamous marriage, what will you do?
Mm-hmm.
Eh? You'll kill yourself because of a man, ama uache watoto wako because of a man, unashika.
Ama watu.
Yeah.
Wazazi wako wasumbuke because of a man, unashika.
Na yeye amebaki na life.
Eh? So kama imekupata, jua venye una deal nayo.
Mm.
Yeah.
Wow.
Because alafu sasa siku hizi hata sisemi kaa kuna mapenzi.
Hey.
Mapenzi zilisha enzi zile za wazazi wetu.
Mapenzi iliisha na wazazi wetu.
Na sisi sasa wenye mnaona hapa tumependana, twasikizana, eh?
Ehe.
So the most important thing ni jipende, na ukishapata wale watoto wako sasa, hiyo ndio the most important.
Na mjie accept.
Love it, ipe kwa watoto wako.
Mm. Najua unaangalia time, but sasa allow me to ask these questions before now we release you.
Hata niandika amepiga simu iko sawa.
So Cecilia, you have a daughter, right?
Yeah.
As a mom who has tasted polygamy, polygamous marriage, would is that something you'd wish your daughter to be in?
Haya.
In all honesty, and why?
Hiyo ni question ngumu kwa sababu my daughter hana roho yangu. Pia ndio na maana nasema yani to the other women wenye wa understanding what hii life iko, kuna mtoto ako na ile roho ndogo yenye one mistake yenye the nini husband ana make itamake hata commit suicide ama atoroke kwao.
Husband yeah.
But all in all, mi namfunzanga aje, mam, wanaume wezi wajua. I don't pray that you go to a polygamous marriage. Na my prayer ni apate mtu wake ampende, amwonyeshe a different side of this yenye ameishingi.
Ameona.
Ameelelewa, amen.
That is always my prayer. But if it happens ati atapata huyo mwanaume pia ni a polygamous man,
Yeah.
Mm.
bado nimemfunza pia ajue venye ata handle. So my prayer is apate mtu wake peke wake mzuri mwenye anampenda
Yeah.
Wake peke yake.
wake peke yake, but ikikuwa ni ana follow the footsteps za mom,
Wake peke yake.
Mm.
bado akuwe tu a strong woman.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm. Mariam, today if your husband Takid wakes up na akuletee msichana mwingine, how would you take it?
Mimi hakuna kitu ndachukulia sahi. Unaona? Kwa sababu venye tumesema ni heri ujue yule ako pale kuliko aende akitangatanga nje, unaona? Hii kutangatanga inaletaga mikosi mingi. Hii kutangatanga ndio kesho mwanaume labda upate amedosika out of nowhere, wanakuja
Yeah, for sure.
Yeah.
kulia, "Hey, huyu alikuwa mme wangu." Wewe saa zile alikuwa mme wako, mimi nikiwa naye nyumbani mbona hukuwa hapo?
Na watoto niko nao.
Mm.
Sasa ndio mimi nasema kama Takid anataka kuongeza, venye mimi niliongezwa Cecilia aka accept. Ndio pia mimi venye mwingine ataongezwa nda accept. Mimi hapa kazi yangu sasa niko kwa kulea watoto wangu na focus mambo na watoto wangu wasome, wa grow, nipe wajukuu, nione nimebeba wajukuu wangu, sina time na Takid na wanawake wao, sina time na kitu kingine ya kuongezea.
Yeah. Hatuna vita na mtu. Mtu asiogope kukuja.
Niko na time na Takid na Cecilia hapa na watoto wangu na wake. Au wengine wakuja akizaa pia tutakuwa na time na yeye na watoto wake hivyo hivyo.
Na pia tunamkaribisha na amani, pia ya kuja na amani. Kwa sababu si ati tumenyamaza kwa sababu hatuwezi jipigania.
Akuje na amani na wewe.
So ukileta vita utaonyeshwa vita kwanza na wawili, hapa utaumia.
Hapa utaumia, utaumia.
Kama wewe si umekuja na vita, wewe basi kaa huko nje na Takid nasi tuonyeshe.
Ungoje tu, hata asikae na Takid, atafute tu mwingine.
Yeah.
Mm-hmm.
Juu hata tukijua uko pale nje na tunajua huko tutakupata. Hapo tu nje na hizo vurugu zako tutakushika tu.
Come in peace because huko hakuna war.
Come in peace. Na ukae hapo nje in peace.
Mm. Sawa sawa. So tell us about one thing yenye mmelearn about polygamous marriage yenye before ukuwe ndani huku unajua ina exist.
One thing.
Yeah, one thing yenye umelearn about polygamous marriage.
It's not a bad thing.
Mm-hmm.
Yeah, it's not a bad thing as long as you know how to coexist na mwenzako, as long as you just mi nasema tena narudia, the husband hapo yeye ndiye anashikilia. Akifanya tu chochote mbaya, the marriage just break, kwa sababu if the husband anaonyesha first wife madharau, obvious tu there will be no peace in that house.
Ita break.
Yeah.
First wife ama onyeshe watoto wa first wife, sasa nyinyi mshakuwa wakubwa, bwe endeni saa mjinini ama nini, ama saa watoto ni hawa, ama ati watoto ni hawa nimeishi sasa.
Ama ati nimeishi na mama yenyu for long sana nataka kukaa na haiko kitu kama hiyo.
Ndio hiyo. If the husband shows love and respect to both his women, polygamous marriage is not a bad place to be.
Yeah. Ina work.
Mm.
Yeah.
Okay.
Na nimesema iko na advantages mingi cause unaona sasa mkiwa wawili vitu zihufanyika, wamama ni watu wa biashara mingi, watu wa shughuli mingi, unaona?
Yeah.
Sasa unaona hapa sisi hatu need a house girl. Kwa nini? Sisi tuko wawili.
Mm.
Sisi akienda biashara zake, Mariam ako hapo.
Yeah.
Mariam akitaka aende shughuli zake, sisi ako hapo. Unaona? Tunasaidiana hivyo tu.
Yani
Takid hizi baki kwa nyumba peke yake, mtu akienda kwao ati hata kosa mtu akupikiwa.
Mm.
Cecilia ameenda kwao, Mariam ako hapo anapika. Mariam ameenda kwao, Cecilia ako hapo anapika. Si unaona?
Mm. Mm.
Na hivyo ndio mwanaume hata cheat. Lakini mkimwachilia mjue tu pale nje Mawangeshi na Wanjiku na Wangoi na kina Estela wako wengi.
So yeah. Mbona umesema kina Kemunto hawako?
Kemunto, kina Nyaboke, wote wako. Wote wako huko nje wamejaa.
Mhm.
Ai, so.
There are people who say kwa comment section, huyo msichana wa Kiambu, huyo Mkikuyu alikuja juu ya mali ya Takid.
Hiyo mali wanasemanga waki, hapana, wanasemanga Wakikuyu anapenda mali, si
Sasa mali.
Mm.
ndio? Nani hapendi pesa?
Kila mtu anapenda.
Wewe ukiolewa unasemanga unataka kuolewa na mtu anakaaje?
Ako na pesa.
Akona mwenye
Ukienda kudate unadatiwaga na mtu anakaaje?
Ako na pesa.
ako poa.
Hapo penye unaishi unakula huli, hiyo ni pesa bado, whether ni shilingi 5 ama 10.
Mm.
Na hivyo venye mnakanga ati wasichana wa Kikuyu wanapenda pesa, hiyo ni tabia yenyu. Mimi hata sipendi pesa.
Mm.
Mimi hata bora nalala nalala, pesa sijui ni nini.
Mhm. Mhm.
Maisha yangu ni life,
Mm.
Pesa ndio tunatafuta sasa.
watoto wangu. Saa hii ndio tunatafuta pesa tukule tukisherekea. Na mimi nikipata Takid, hakukuwa hata na nyumba mzuri kama sahi. So sijui mnasema pesa iko wapi.
Hadi sura yenyewe ilikuwa personal.
Hata hakukuwa handsome venye mnamuona saa hii. Sasa sijui mnasema pesa yenyewe ilikuwa wapi. Mimi hata kwetu tulikuwa na pesa kumshinda. So sielewi, labda ni mimi basi nilimlisha.
Sura yenyewe ilikuwa personal, lakini alimkubali. So mapenzi ni roho, alafu yeah, life is the way you take it.
Mapenzi ni roho, mapenzi si sura na mali. Mali inakuja baadaye.
Mm.
Yeah.
Richness mnatafuta pamoja. For example, saa kaa sisi saa hii tunaongelea the Takids.
Mhm. Mm.
Tuko kwa room moja ndio and everything, but we are planning to grow.
Grow. Mm.
Na tukigrow tuna grow tukiwa pamoja, si tuna grow tukiachana.
Mhm.
In case third wife anafikiria kukaa akam mapema, asingojea tushapanga mipango alafu sasa ndiye akuje.
Mm.
Akuje tu saa hii.
Alafu pia uambie sisi kama ni pesa Takid ako nazo nilimpendea. Sisi angekubali kufanya kazi ya dera ati aseme oh, kwa nini, kwani yeye ndio hana utu ama hana urembo, anataka kujaribu ati ashinda kichomwa na jua akienda kutafuta dera huko town akuje auzie watu kwa sababu Mariam ndio queen anafaa kukula.
Ah, ndio hiyo. Yeah. So,
Hapana, hapa hakuna cha pesa, hapa ni mapenzi, pesa tunatafuta wote.
love, yeah.
Mm.
Kama mimi sijaonesha kenye nafanya, najua yangu inakuja.
Behind the scenes.
Mm.
Behind the scenes tuko pamoja kwa hizo dera. Sasa sijui mnaona ni venye mimi sizifanyi kwa sababu sasa nimefunga, tuko pamoja.
Mm. Mm.
Lakini ni za nani? Ni za sisi, tuko pamoja.
Oh.
Yangu inakuja mtaiona tu. So sijui kwa nini nasema pesa pesa hapa, hata sisi angekuwa fanyi kazi.
Soon.
Angekuwa hata anakaa anapewa na mume wake hizo pesa.
Mm. Eh, hadi sifai.
Mm.
Kwanza nafanyia nani na mtoto amaliza shule.
Hafai. Anafanya nani na amemaliza.
Yeah.
Alafu hiyo mambo waache.
Uh-huh. So there's this statement that is always said by people that polygamous marriage only benefits the husband and the second wife.
Mm.
In most cases, the first wife ndo umia na anakuanga neglected. How true or false is that statement from your experience?
Perspective.
Inasaidia
Yani unajua sasa ni wa
Ina benefit tu mwanaume na huyu mwenye amekuja nyuma.
mwanaume ana benefit kwa kulala nao wasichana wawili ama?
hapana.
Mm-mm.
Wanamaanisha mke wa pili ndio ana benefit na bwana.
Oh, kwa sababu ndio anaachiwa
Mm.
Unajua ni kwa sababu hivyo ni kwa sababu watu wahenga wa kale
urithi.
Mm.
walikuwa wanaeka mke mdogo ndio analindwa sana.
Ah,
Unaona?
eh.
Mm.
Na hiyo ni kitu wanafaa watoe. Yule mke mdogo yeye huangaliwa saa zile kwa sababu ni wakati yake ndo ameingia. Lakini hakuna chati mke mdogo ndo ana benefit na mume wake wa kwanza anaachwa kando.
Mm, mm,
Mm.
Hiyo ni mambo ya wahenga na mnafaa muache.
mm.
Kama nyanyangu nimesema alikuwa first wife.
Ah, yeah.
Hakuna siku ati second wife nyanyangu mpaka yeye ndio mume alikuwa anataka kushinda kwake. Kwa nini? Anampenda yule mke wake.
Mm.
Yeye alikuwa anashinda kwake, yeye alikuwa na separate house.
Mm.
Alikuwa anashinda kwake, mbona hakuangalia yule second wife kama yeye ndio special?
Mm.
Hiyo ni mambo ya wahenga, mwanaume ndio kubalance.
Na ndio si unaona? Na ndio hii kitu yote ina roll wapi? Kwa the man.
Mm.
The man ndio everything.
The man ndio the man akiangusha, akilegeza tu hiyo marriage tu ndivyo venye
Akilegeza mnalegeza wote, akisimamisha mnasimamisha wote.
Mm.
imeanguka. Hivyo tu.
Angenifunza ni dharau sisi, hata
Yeah.
Yeah.
sisi hapo kwa geti yetu mimi ningepigana naye kwa sababu nina right, amenikuta kwetu.
Mm. Eh, ni inversion.
Lakini juu alinifunza sisi ni mzuri. Unajua by the way, nilikuwa ready
For sure, for sure.
Mm.
kumeet sisi kwa sababu alikuwa ashanipatia story yake.
Mm.
Mm.
Na wanawake mkakuwa kama sisi wengi wenye wanaletewa second wife, nawaambia mimi ka second wife. Mkapata first wife ka Cecilia, jue basi hapo mko poa, lakini
Ah.
Mm.
mkapata first wife. Mimi si mbaya, ndio kwa maana tumeelewana sisi. Ningekuwa mbaya sisi hata tungeelewana naye. Tungeelewana kabisa juu ningekuwa na machuki zangu zenye sitaki kumuona.
Mm.
Mm.
Lakini kwa nini tumeelewana? Sisi wote tuna roho poa, ila tu smile ndio sinanga yenye mnataka muone hiyo tu.
Mm.
Mm.
Lakini roho yangu ndani ni safi kama ya sisi.
Mm.
That's why tumeelewana. So wewe ukipata mke mwenza ambaye ni first wife na ni mkali, hata wewe second wife ukuwe mpole aje, hamtaishi kwa hiyo boma.
Mm. Hamtaishia.
Na mume ni yule wa kulegeza, hamuizi ishi.
Mm.
Mm. Mhm.
Tungerudisha wakati nyuma na ikuwe sahihi, nyinyi wote ndo mnakuja kutafutwa na Takid. Na ujue utakuwa kwa marriage yenye mtakuwa mnaishi wake wawili kwenye nyumba moja, ungekubali? Kwa ukweli wote, usiogope umzee.
Nasema hakuna mtu anakubalingi.
Yeah, hiyo huwezi.
That's why hadi mafans wetu hawakubali. The comment section tunaonanga ikubalingi kwa sababu hakuna mtu ati yeye alizaliwa sasa yeye ashare mtu.
Tunaishi.
Hakuna. You have to be with your man. So ingekuwa ni hiyo time singekubali.
Yeah. But now juu alikupata.
But sasa unaona situations zenye zimekuja venye mmeishi, unaona yenyewe huyu mtu hana ubaya.
Yeah, situation, yeah.
Kwa nini sasa nishinde niking'ang'ana? Hata nikimtoa basi watakuwa wanafuatana huko nje.
Ndio hiyo sasa.
Tutaishi tu, tutaendelea na life yetu huko nje. Si ati sasa atakuwa amenitoa ama ndakuwa nimetoa yule mtu. Tutaendelea na life yetu, yeye atakuanga huko akijua ako peke yake, kumbe bado tuendelea na maisha. So hiyo mambo ya kudanganyana ni mingi duniani, so mjieke tu wazi. Wanaume jiekeni wazi.
Ndio hiyo sasa.
Na msiumize wanawake kwa sababu mnatumizaga hapa nje vibaya mbovu.
Hey, wanawake wanaumia.
Nyinyi ndio mnafanya tuvurugane.
You know the heart that women have ndio inafanyanga hadi waanguke kwa comment section wakuambie we ni
Yeah.
Yeah.
mjinga, we uliyekuja kuharibu, ama we first wife, kwani we ni umelegea aje, we ni
Wewe ni mjinga aje?
Hauna pa kufanya, uwe na pa kuenda, una nini?
mjinga aje, acha uletewe. Ni kwa sababu ya the pain that the men wanaweka women through.
For sure, for sure.
Yeah, but kama tu men wange act venye waliumbwa na wakwe tu watu wazuri, wanawake wako hapa kupendwa, wanawake wako hapa to just flowers, just love them. Na world itakuwa tu at peace.
Yeah, for sure.
Kabisa.
Hakuna kitu itakuwa ati saa polygamous marriage is a bad marriage, ama wewe ukiwa na mtu wako bora tu mnapendana.
Yeah.
It doesn't matter if you are in a polygamous ama single.
Ama uko single, yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So for you, grandma alikuwa ame-experience polygamous marriage, so alikuwa na intel of whatever inakaanga.
Yeah.
For you, Cecilia, did you ever grow up seeing anyone from your family being in a polygamous marriage? Na walikuwa wanakuambia aje watu wa kwenyu wakisikia ati siku hizi msichana wetu anaishi na bibi mwingine kwa hiyo nyumba?
No.
Walikuwa wanakuambia aje?
Ilikuwa tough for them to understand. Hadi tu saizi venye naongea bado watu wengine wanasema, "Guy, ukweli akitupea tips venye unaishingi, tupee tips tu venye ulielewa na ukakubali ati sasa uko polygamous, in a polygamous marriage," because kwetu nayo hatuna hiyo historia. So it's just a process pia my parents wangu kukubali, my siblings kukubali, the nini, clan yetu yote kukubali, but at the end of the day, if I'm happy, they are happy for me. Yeah.
Okay.
That's the good thing.
So before we did the first interview, nyi mlikuanga tu a happy polygamous family yenye mko cool, hata hamkuwa out there sana.
Yeah.
So now that sahi mko na following, massive following, especially on the TikTok, how has that changed your life na mnaishaje sasa kwa mtaa na watu wengine?
Kwa mtaa tuko kama kio cha jamii. So I appreciate people wenye wanatumeet kwa sababu they tell us the way wanatupenda, they want to know more about us. By the way, we are planning to teach people about venye mnaweza stay na co-wife.
Yeah, true. About polygamy.
Hiyo ni kitu tuna plan.
Tunataka kufungua hiyo channel.
Yeah, tunafungua hiyo channel. So all we get is love, all we get is appreciation, all we get is praises that you are one unique beings.
Yeah.
Yeah, that one I must admit.
Yeah.
You
Yeah.
Hiyo.
are unique breed of women.
Unajua hiyo imefanya mpaka watu wanatembea, tunatembea huko nje wana confuse sisi na Mariam. Mimi wananiita Sisi, wananiita Mariam.
Yeah.
Sababu hiyo love mpaka tumefanana.
Hadi tumefuanana.
Sasa mpaka mimi hucheka tu, sisi ati anacheka alafu Kumbe akirudi pale nakumbuka, hey, ule nilisalimia si Sisi, ni Mariam.
Yeah. Ule si ni sisi ni Mariam, yeah.
Ule nilisalimia ni Mariam, si Sisi, unaona?
So it's just a unique blessing yenye tuko nayo, na the more yenye we get a platform to make people understand that this is not a bad thing.
Na wanasema wanatupenda. Yeah.
We can live together in harmony, we can just raise our kids together in harmony, the more the world will be a better place.
Yeah.
So juu pia kazi mtafanya pamoja, kukula mtakula pamoja, kufua mtafua pamoja. Those are just simple things na zenye zinakakaa hard, but they are just simple things.
Itakuwa easy wewe ukitaka ikuwe easy.
Yeah.
Okay.
Na ukitaka ikuwe hard itakuwa too hard.
Just from your heart.
Na ndio kwa maana kuna friends, tuko na parents, unaona? Tuko na hizo, unaona, lazima ndio kwa maana kuna boyfriend and girlfriend.
Yeah. Yeah, ndio hiyo sasa.
Ingekuwa mtu anataka kuishi peke yake, kila mtu angekuwa peke yake. Mungu angeumba huyu akuwe peke yake, huyu akuwe peke yake, lakini alisema mtakuwa wengi na mtapendana we.
Yeah, ingekuwa rahisi. Wengi.
Wengi.
Kuna marafiki, kuna nini, ndio hiyo sasa.
Eh, iko wako obvious.
Ungekuwa hata na rafiki.
So she's my friend, she's my sister.
Bas, sister, everything.
Tuna advice kama mama na mtoto, bado anakuwa mamangu na kwa mamake, anakuwa mtoto wangu na kwa mtoto wake.
Mtoto wangu hivyo hivyo.
Sasa Hadi the kids are, imagine it's
Mpaka dota wetu anatuambia saa zingine mimi hata nakaa naona nikaa siko kwa nyumba kwa sababu tushamchukua hata. Unaona? Kuna saa tutakaa kwa Takid tu behave kama watoto, sasa si ndio magirls leo.
So it's not a bad thing.
Unaona?
Polygamy sio, it's not a bad thing. Hey, roho yako inachapa, just relax.
Anashtuka na hajaingizwa hapo.
Relax. Relax.
Haichapi ni nasikiza tu because like you've said, you must be a very special breed of women because
Anashtuka, anashtuka.
Yeah.
at this time and era, I cannot even fathom how I would feel waking up one day and my husband tells me there's a Mariam somewhere and she's pregnant, and in fact you are 2 months apart, the
And she
Yeah.
pregnancy is 2 months apart, alafu anamleta. So it takes a lot of grace, a lot of maturity, but pia hata kukubali ndo ujue I'm
Yeah.
Yeah.
not, si mi si shida, ni bwanangu
Yeah.
Shida ni bwanako.
alitoka na akapenda mtu mwingine na nafaa kukubali huyo msichana.
Huyo msichana.
So it takes a lot. I pray that it never comes my way, but hey,
When it comes, just handle it
Pray.
oh God, please.
Mwambie pray na yeye ajue atakuwa na ile siku bwanake atadosika aseme ndio huyo ameenda.
intelligently.
Unasikia nilikuwaga wake, hapo ndio utafaint.
Ndio hiyo sasa.
Hapo ndio utafaint.
Sawa sawa.
Ndio hiyo.
So
Kwa sababu hii generation nao sasa hii inaendelea kivita.
Inaenda ikichange.
sahi normal.
Sasa hii hakuna mambo ya marriage.
Sahii ni noma.
Gen
That's why
Kwanza sahi
Z hawatafanya
nimesema, yeah.
yeah.
marriage, hao watakuwa wanafanya ni kama hata si kamwiste, sijui itakuwaga inajitaje.
Sasa yeah.
Ku-exchange.
Badala sasa nikuwe kwa polygamous marriage sahi nikae home.
We kaa tu hapo. Kaa hapo ama uzae alafu ukae hapo.
Yeah, asante. Sahi tuko karibu kuisha nani?
Inamaanisha roho yako ni delicate, unaona ni
Very
Unaogopa, unaogopa.
kama huwezi handle.
sana.
Hata mimi nilikuwa hivyo.
Sana.
It's not, na ndio nimesema it's not inborn.
Si ati ni lazima inakujanga.
Hii chenye tuko nacho hatukuzaliwa nacho. Hatukujua tutaolewa tupate huo mwanaume mwenye tamaa ya kuleta mtu.
Na nani alijua Mariam atakuwa mimi nilijua nitakuwa second wife.
Mwanaume mwenye taba no.
Na hiyo udogo yangu na hiyo urembo ananiambiaga nilijua.
Yeah.
Si ati sikuwa na boys wananitaka huku nje.
Yeah, in fact anaambiwangwa na hiyo urembo yote.
Mimi mpaka
Ukaenda tu kwa
So ukaona tu ati yeah, ukiona urembo yote ukaileta huku.
nilikuwa nimetolewa ng'ombe na nikaikataa. Ningekuwa nataka si ningechukua. Mimi hapo unaniona nilikuwa babangu ashapewa mpaka ng'ombe. So ndio nakwambia love is blind, na kama Mungu amekuwekea wako ni fulani, atakuwa tu huyo fulani.
Imagine.
Whether ni hata ningekuwa 10th wife, hapo ndio ningeenda.
Maye, maye.
Hapo ndio ningeenda.
Umeshinda.
Kabisa.
Sina hata sina lingine la kusema. But let me ask this question before now we usher in Takid.
Thank you.
Kuna, of course, kuna times zenye Mariam ndo ameudhi Takid ama wewe ndo umeudhi Takid. When he's fighting with one of you, sasa nyumba inakaanga aje? Juu sasa ana try ku overcompensate na huyu mwingine, huyu asikie vibaya akuja apologize, ama sasa kunaendanga aje senye mmoja ana fight na bwana?
Sasa ikifika ati Mariam mama mimi nimekosea Takid, venye mi nita react juu sikukuwa kwa hiyo makosa ndio itafanya Takid ajipendekeze kwangu. So makosa ni Mariam amefanya, but inakarika general ni sisi wawili tumefanya. So akileta hiyo in, lazima pia wewe pia useme, ai, hapa pia wewe labda kuna kitu ulifanya ika-intrigue Mariam mama Cecilia kukasirika.
Kukasirika.
So inabakia tena Takid amebaki nini? Ako peke yake.
Peke yake. Sababu kasirisha sisi umekasirisha Mariam.
That's the secret. That's the secret.
Ukikasirisha Mariam umekasirisha sisi.
Ah, juu ukiside na yeye atanyamazia huyu sana.
Sasa Takid ubaki peke yake. Hata
Aha.
Ah, that's
na hiyo ndio kitu hatutakage. So si usema tunyamaze wote ndio endelee kuongea.
Sasa kaa hataki kuongea na wote, hataongea na wote.
Tunabaki hivyo, si tunakupikia, tunakuwekea chakula hapo, tunarudi tunakaa chini, tunaanza kuchekeshana.
Tutanyamaza sisi wote.
Wewe unabaki peke yako hapo.
Na yeye mwenyewe ndiye atajiona sasa, we acha tu niongee.
Unabaki peke yako hapo unasema acha niongee.
Kwa sababu sasa ukimwonyesha sasa sasa mimi niko hapa kwa sababu ule mwingine amekosea.
Yeah, amekasirika.
It's not good. At the end of the day we are family.
Atadharau.
Yeah.
What are we? We are family.
Yeah.
Family stays together. Family cries together. So kwa nini yeye ajionye atake kuleta hiyo separation? That's why nimesema men do the mistake of handling hizo tu vitu tu, ukihandle tu vibaya usharibu roho ya ule mwingine, na hiyo ndio inaleta vita.
Na aliwaleta wote pamoja. Na hiyo ndio siri ya Mariam na sisi kukua hapa pamoja.
Yeah.
Juu sisi hata si ukalia sasa Takid tunamuonesha hatuna need yako. Si tunajinid sisi wawili. Wewe sasa tunaona venye unatupeleka, unataka tuanze kuvurugana hapa, tuvurugani popote. Cecilia umekosea Takid? Ah, usijali, mwambie pole, akitaka kusikia pole yako kesho ataisikia.
Yeah.
Hivyo tu.
Na mnaendelea.
Na ataenda wapi?
Yeah.
Hakuna penye anaenda. Si atarudi tu hapa.
Okay.
Yeah.
So thank you so much. Now my take home from this conversation with you two beautiful ladies is that For a polygamous marriage to work, like the entire responsibility depends on the maturity of the man and how the man is going to lead the family.
Yeah, handle.
Yeah.
Akishaonyesha the second wife that the first wife is nothing to me, in fact nilikutafuta juu hatoshi mboga,
Yeah.
Yeah.
Na hiyo ndio nakwambia ilifanya tuelewane na sisi.
that's the same vibe itakuja hapo ndani.
Yeah.
Akikuja aonyeshane nyinyi wote mnafaa kuishi pamoja, I respect both of you, I love both of you.
Equal, yeah.
So yeah, to some extent it's starting to make
Umeona sense ya kwa nini sisi na Mariam wanaelewana?
Yeah. Thank you.
yeah.
Kwa sababu Takid hakunifunza sisi ni mbaya. Whether namjua simjui, hakunifunza. Sisi hakufunzwa Mariam. Alimwambia Mariam yuko mahali, lakini hakumfunza Mariam anasema utoke ama anasema uko hivi ama amekuja juu anasema oh, we.
Ama amejipendekeza.
Aliniambia mimi ukiona mke wangu it's there,
Jealousy is there kwa sababu humans are born to be jealous.
Jealous,
Yeah.
But the way you handle that jealousy ndio sasa itakumake mjue venye mtakuwa kwa hiyo growth.
si perfect. Ndio itaku.
If that polygamous will stay polygamous, ama kuna mtu mmoja atatoka bwana abaki na mwingine.
Yeah. Ama ita separate.
Okay.
Ndio iko separation.
Hivyo tu.
Na una obvious you know the nini consequences za separation, watoto tu ndio zinapata.
Sawa sawa.
Zinaumizanga watoto, sasa wewe utakatua hapo.
Sio sisi. Me, I'm done with my life, so what watoto ndio watabaki hapo
Ni watoto unajengea,
Yeah.
wakinini, yeah.
Na hutaki kuseparate watoto wakuwe na single mother ama father.
Mother, yeah.
Sasa itabidi tu jicommit.
Okay.
Weka tu hiyo love hapo.
Yeah.
Okay.
Na economically unaona venye kuko. Sitapelekea babangu watoto wangu saa hii ati.
Wapi wapi?
Ndio hizo mashamba pia zimenyakuliwa zote.
Hataweza.
So you have, imagine there's a lot.
Hakuna. Hata ka uko, waambie hata ka uko na do, usijifanye juu kwenyu kuna pesa. Juu nakwambia ule mtoto hatakuwa na hiyo mapenzi ya venye angekaa na wazazi wake, unaona?
Yeah. It's important to be with both parents.
Both parents,
Yeah, it is important.
Yeah, it's important.
Very.
Okay, so Cecilia, you have a business that you started na Mariam amesema inakuja, so I would want you to tell us mtu akitaka kukusupport atakupata aje na unauza nini?
Yeah. Oh, so I'm selling deras, nilianza juzi juzi. I thank you so much for supporting me. Nimepata so much love, so much support from nyinyi. Mkitaka kunipata mnani inbox kwa namba yangu 0703 436 332. Inbox me.
Okay.
Rudia tena na Kiswahili.
Mkitaka
07.
kunipata, niko na TikTok yangu account naitwa Sisi. So from when you go to my account, you just inbox me and then tuta communicate.
Okay. Na wewe?
Na dera ni rembo.
Na dera ni rembo, dera ni smart, dera ni za mtandio, dera normal, dera backless.
Rembo kabisa.
I have so many varieties.
Watu wa Barclays, karibuni.
Yeah.
Takid Master, how are you?
Ndio yeye. Fine, thanks.
Finally, at least people wame meet the man behind the two beautiful happy ladies. Na najua the last time tulikuwa hapa, they had a lot to say about you. Ulisoma comments?
Unajua kitu funny, mi sijalingi story ya kuangalia comments, cause kitu funny mu advice watu, hata nimekuwa nikiadvise my two beautiful queens, Cecilia as the first na Mariam as the second, mu advice hivi: usiwahi shughulika na comment section. Ukiwa mtu uko kwa mtandao, comment section ukiweza kushughulika nayo umejiangusha, cause utapata vitu zingine hata zitaku demoralize in life.
Yeah.
Utafeel like whatever I'm doing is not right. Then kuna advices tofauti kwa watu hata wajielewi nini. Then most watu wenye wanga wana comment sana kwa vitu mbaya ni haters, na inafaa ukaribishe haters wakuwe wengi kuliko watu wanakupenda, cause haters wanakufanya ulearn more na uchange whatever you do wrong or bad, let me say, yeah.
Wanakucriticize, so una grow.
Yeah, na inafaa ukubali kucriticiziwa. Mi walini criticize after wewe nilipata criticization zingine ngumu sana, mostly side ya Cecilia, cause najua first wives kama saa wewe, in case you are married ama uko na boyfriend, bado wewe ni first kwake, kujidanganya.
Yeah. Yeah.
So wanga mnakuwa na ile machungu like kamariam fulani kana kam. Nimeona siku hizi ma second wives wanaitwa Mariam. Hata wewe nimeona kwa interview yao umesema eti usikie bwana amekwambia kuna Mariam fulani.
Yeah, kwa nyuma.
So Mariam amekuwa example ya second wives kwa society, which is okay.
Yeah. Yeah, second wives. Yeah. Yeah.
Yeah. So na kuna kitu kingine pia nilikuwa kusema, watu wamekuwa wakisema, "Oh, sisi you have a, nini, a strong heart," nini. Yeah, it's true, but umesikia leo amesema wenyewe juu kama mimi hubishana na watu kuhusu hiyo kitu. Polygamy depends with the man, not the ladies. Yeah. Man ndio anaweza iweka straight ama ivunje, na mara mingi most men wanarely sana side ya the second wife, au ndio iharibu. So unapataga ikienda hivyo mnaanza kuona like oh, labda ni first wife vile alikubali. Hapana, Yes, alikubali, lakini nani amefanya ikuwe strong? Ni mimi. Juu siwaonyeshi napenda hii side, nachukia hii side. No, it's 50-50. Na wengine uniulizaga hakuna vile unaweza kuwa na heart ya watu wawili. Naweza kuwa na heart ya watu hata 100 mimi.
Oh yeah.
Mi niko hivyo naturally.
Really?
Mi niko hivyo naturally.
Unaweza penda more than
Mi naweza penda tena na bado nipende zaidi. For sure.
equally.
Yes, na nioe. Juu nakuwaga na kitu fulani, mi ukinikosea nakwambia hapo na hapo. Mi sitambui eti nakupenda ama nakuchukia, nitakwambia ukweli. Juu nayo kuambia na ukweli ndio kitu muhimu in life.
For sure.
Na kama unapenda mtu by the way, wacha niambie watu leo. Wale watu itana baby, darling, saa zote sweetie, eti ni kama kuna makosa. Kwa any relationship kuna shida. Kuna happens, nini ups and down. So hakuna mtu atakudanganya eti yake iko tu kama mapasta. Kwanza hata wako na wasi. Macounselors wa love, relationship. We, hata saa zingine na watchingi hata kwa nini kwa mtandao. Sita wa mention, they know themselves. Watu wamedivorce lakini wanafunza watu all about nini marriage.
Marriage and
How can you? Hata ili Takid basi aende afunze. By the way, nimeona kwa comment section wanaume wengi mnaniuliza Takid ni aje, mshanipatia jina chairman wenu wa polygamy na men's conference.
or polygamy.
Na I'm ready, haiangalii age na haiangalii pesa, inaangalia maturity na experience. By then naweza kuwa ready because most ladies pia wana try kukam, wananiambia Takid, why don't you start something or advise men on how to live with
Two wives.
two wives? Because ka unaweza live na two wives na una live nao hivyo, what about one? Juu sisi tumemarika kwa monogamy na tuko tu na mmoja, na hiyo monogamy haiwork, na wewe polygamy yako ina work.
Lakini
Na by the way, polygamy yangu haiwork behind the camera. Yangu inaworkigi tu natural. We are realistic. Sisi si wale watu wa kufake. No, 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 no. Hatuwezi fake till we make it. Sisi tumeimake na iko hivyo. Na vile tu ni my two lovely beautiful queens wameongea hapa. That's the same way bado mi pia naisema. Then most people always think that I'm arrogant. I've never been arrogant. It's only that I'm straight to what I say.
you look like a very
And ikirudi pia ni matters to do with family or marriage, I'm always strict. Without being strict by the hata polygamy pia bado tena haiwezi work. Because Mariam anaweza nikunja nikalie, nitalalia Cecilia vibaya. Cecilia anaweza nikunja nikalie, nitalalia Mariam vibaya. So hakuna vile nitawa balance. You must be strict. Whatever you say should count. Si eti wapati nafasi hata au kusema yao. No. Hata wako na freedom ya kuongea.
Yeah.
By the way, wacha nitulie cause unaona nikawa ninataka overtake interview, hujaanza hata kuniuliza, so wacha ni ukiniuliza ndio nijibu ya.
Ah, iko sawa. Iko sawa. So for you, Takid, did you grow up from a polygamous home?
No, I didn't.
Na ulitoa wapi hiyo idea?
Mi sijui, haikuwa idea. In fact, nishaisema na bado nitarudia tena leo. Mi while I was growing up, nilianza martial arts at the age of 12 years. Martial arts ni general terminology ya taekwondo, karate, kickboxing, kung fu, all those from China, Korea, anywhere. So mi nikifanya hizo, nilikuwa nimesema nitakuwa kama monk. In fact, nilikuwa nanyoanga kipara, nilikuwa natengeneza hizi mustache zinakuwa funny, inakuwa nikanga kama kung fu master fulani. Na nikasema I won't marry until the age of 45. Sikujua vile nilimarry at the age of 17. Yeah, because nilimarry at the age of 17.
You married Cecilia when you were 17.
Yeah, I was 17.
How old was she?
She was old enough to be married.
Hey, and you were 17?
Yes. Yeah, I was 17.
Guy, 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 guy. Uh-huh.
Yeah, and I was old enough to katiana na to marry. Yes.
Okay.
And people thought, mostly my family, they thought that I won't even make it. They used to abuse me to do what, to say what, which didn't work. Na wenyewe wenye walikuwa kwa monogamy marriages kwa nyumba zao, right now it's a big difference. Na wameona it's 20 plus. Sila 26 years, nisikia Mariam ali mistake akasema 25. For Sila tumekaa 26 years because from the year 2000. Na Mariam tumekaa 23 years right now in marriage. Hata wale watu sema mtaachana tu. Aki imagine mafans, aki watu watangojea. Hey, hii yetu hapana mpaka kifo.
It's been 2 decades already.
Hii yetu haiwezekani, haiwezekani. Alafu at our age huwezi pata polygamy iko hivyo. Polygamy watu wamezoea na watu 50s and above, si ndio? Hata wewe unajua hivyo.
Yeah, older people.
Yeah, I think I'm the youngest mwenye amefanyia polygamy for long. Na kuna siku nimeambia bibi yangu shika nje uende kwenu. Mi by the way, in reality hatujai kosana wife yangu yoyote itakatoka. Ah, hatujawahi. Sisi tunakosananga hapo, tunaisettle hapo hapo. Juu mimi si ule mtu wa kuachia bibi nafasi. Ati tumekosana naye ni kuachia nafasi utoke hata within a minute ati bado nitakuweka hapo ni tuongee whether tutakosana, so uende wewe breathe in and out ufikirie hiyo kitu tulifanya ni nzuri ama ni mbaya ama nimekuwekelea, then we settle it. Sisi tunakuaga hivyo. And kama ni fights, Hizo ni miaka za kitambo sana. Sijui ni miaka saizi 10 na ngapi hata mkono kuwekelea wife ama nini ama hao pia kuniwekelea juu. Sasa wengine kasi ile wanaitwa wametrain 1 2 1 2. Anaweza daa karushe. Labda hiyo ilikuwa some years back, not now, but remember I'm their master. Sasa ukirusha inapiga hewa tu. Yeah, so that's how we live. Respect me, I respect you. Love me, I love you back. Yeah.
Okay, there's a question that I asked Cecilia and she answered the way she answered. So I'm going to ask you as the dad of the house. You have a daughter and you are in a polygamous marriage. Is that something that you'd advise your daughter or even your sons to be in?
Hata before umalize niko na jibu. Ni rahisi sana. Kila mtu na choice yake. Yake amua haezi taka kwa polygamous family, anataka tu kwa nini monogamous, it's okay. But this is the fact. Hata kata kwa monogamous, I always tell her every day, hakuna, all men are polygamous by nature. Nimekwambia hata kaa uko na wako, whether you like it or not, you have to believe it. You have to believe it. Saizi hauko na yeye, hujui kwenye uko. We were created to see. Sawa? Sisi ni watu wa kuona. Unaona sungura unakimbiza, panya unakimbiza, kuku unakimbiza, ukiona parrot, anything unakimbiza tu. Men are like that. Hata mi saizi niko na wawili, haimaanishi nimetosheka, no.
You're still looking for more.
Nikiona na nipende, nita bring in. It's true. Yeah. Hakuna haja uambiwe. Nasikia wengine wanasema Takid sasa wewe uko na wawili siwezi cheat. That's a lie. Hata kama niko na wawili nita cheat.
You still cheating?
Kama nitapenda nita cheat. Unajua tuseme reality. Tusidanganye society eti juu sasa uko na wawili you can't. That's a lie. That's a lie. Bado nita cheat.
Hey,
Na ikifika nimecheat na mtu mwenye labda ako na tabia zenye napenda kama za Celia na Mariam, maybe naweza muoa kuje third wife ambapo sijaipata.
unaamua.
Na siwezi sema eti since nipende Celia na Mariam sijai cheat. That's a lie. Mi huanga nasema reality. Yes.
Ndoa ni
Najua most men hawawezi sema wamewahi cheat. Mi nasemanga reality, nimecheat.
Ehe.
Yeah. So hiyo ni life ya men.
So polygamy is not a cure for cheating on your.
No, polygamy si eti ni stopper ya nini. Haijai kuwa cure ya cheating. Haijawahi kuwa. By the way, wenye wanadhania polygamy ina nini cheating, yes, inaweza punguza tu kidogo juu uko nao wako wawili. But in reality, saizi nikitembea huko nje, Celia amebeba figa yake, Mariam amebeba figa yake. Labda nitaona huyu mwingine kichwa yake ni kubwa yenye nimependa. Labda nimeona mapua yake imenibamba. Labda you understand? Ingine muulizwa ile sensitive na mi hukataa. Na hii African thing inafaa itolewe. Maneno ya dowry. Si eti juu Mariam na Celia eti sijawatolea manini. To me that doesn't matter. Mtoi wangu kaa atapata mtu amependana na amemuoa, that's it. Kwani ng'ombe, unaleta ng'ombe, unafanya harusi, lakini bado mnaenda mnakosana. So hiyo kwani ndio wanga relationship ama ndio wanga marriage? That's a lie. Hata mwenye leta certificate eti kwa harusi, ukishafanya harusi certificate inasema mmemariana. Siku hizi watu wana marry through wedding today, kesho wamekosana. Mimi Takid sijai marry through wedding. Na sasa hii hata nikitaka kumarry through wedding, Cecilia ni Christian, Mariam ni Muislamu. Mariam itakuwa nikaha. Na lazima ni slim pia. You see?
Wow.
Which najua mnangojaga sana hata nyinyi watu wa media kutaka kuona hii kitu itaendaje.
Nini itachoose wapi? Yeah.
Yeah, na pia watu shindwa dini yangu ni gani. Cause niko na Cecilia, hawasikiagi kaa naenda church, niko na Mariam hawasikiagi kaa naenda mosque. So hawajaielewa. Na lazima ni wa balance. You see, the same thing na vile na wa balance ki tribe. Cecilia is a Kisii, Mariam is a Kikuyu, ama Luo. Lakini tunakaa. By the way, unajua sisi hata hizi maneno za siasa si hatuelewagi. Sisi tunajua sisi wote ni binadamu, watu wetu wanajua hao wajui hao ni wa kutoka Bondo, hao ni wa kutoka wapi. Juu wanatoka Bondo, wanatoka Kisii, wanatoka Kiambu. So we don't know all about nini tribes kwa politics, sijui nini. So mi nikiangalia vitu vingi vile naweza sema tu ni choice ni ya mtu, na mi as a father or as a leader of the family, what I know ni story na hizi vitu vingi tuliwekewa kitambo na maguka zetu, ati lazima nipeleke ng'ombe, lazima mtoto wangu anilete ng'ombe. To me akiolewa, mi am okay with that. Jamaa akiona amefaulu anaweza leta, well and good. Jamaa akuwe tajiri, akuwe maskini, juu hakunanga maskini. Ni mtu anga tajiri na maskini kwa roho, si physically vile watu hudhania ama material things, according to me. Juu kama naweza handle hao wawili na tukae nao peacefully, na watu wana drive marange huko nini, hata kumarry mtu mmoja imemshinda kukaa na yeye. So me I'm so happy, we are blessed by the way, we are a blessed family. Ka tunaweza move na things hivi. So what I always fight ni hiyo maneno ya wealth, ati mtu anasema eti lazima mtu akuwe rich, but number one of all ni tribalism. I hate it for sure. Mtu yeyote ako na tribal languages eti Oh, we ni kabila fulani, mi sipendi hiyo kitu kabisa. Juu kama sasa sisi saa hizi for sure, hata saa hivi vile hii siasa saa hizi imekuwa na maneno ya more tribal lineups, mi sana naweza kuwa wapi? 'Cause Cecilia ndio ule ile side ni Kisii.
Ako Kisii.
Kama anataka basi kusupport Matiang'i, nita hate. Mariam akitaka kusupport Gachagua, nita hate. Mi nikitaka kusupport akina Babu, akina nani, watani hate. So sisi tunakuwaga tuko neutral na tukaweza kwa hivyo, by the way, hata hii Gen Z yetu hii itakuwa vizuri.
Vitu zinaweza kuwa poa.
Plus wewe sasa, wewe sasa sijui uko side gani, but wewe sitaki kujua juu siku interview ni wewe unani interview.
Yeah. Mi niko. Mi niko tu. So as a man who is now leading this family of two wives, ikakuja siku moja usikie bibi yako mmoja kuna ametongozwa nje na kijana fulani na ni kama pia ameanza kugive in, how would you take it?
Hiyo ni normal. Nitauliza hivi, mi mwenyewe nimefanya ngapi? That's the first question. Kwa hivyo utaambiwa hata wewe pia lazima ile kiatu yenye ulikuwa umevaa unajiuliza juu itakuwa eti yeye ndiye ameniniwa kwanza, kitu kama hiyo. People do make mistakes, ndio? So ukiwa mature enough kuna vile utai reason na you don't have to go aboard eti sasa lazima ikuwe na meeting ya watu wengi eti sijui nini na nini, vile naona wengine wanakuja kulia kwa social media, oh, nani na mtu wa kucha. Mi sija mention mtu, mi nazisomaga tu kwa social media na salonist wake sijui nini, vitu kama hizo. No, no, no. To me what I know, mtakaa chini mwisettle kama watu mature vile tu nyi uishi na muendelee kuishi. That's what I can say. But I don't think it's something that inafaa uweke kwa mind as a man or as a woman, 'cause hata hao wako hapa na wanajuaga Takid ako nasi, but maybe bado ana spread wings na wananivumilia na tuko tunaopoa. So the same way hata mimi pia nitavumilia na tukae tu poa and we can talk maturely na to square things maturely.
Oh, wow.
Yeah.
So you'd forgive cheating in marriage?
Yeah. Because even if you don't forgive, is there any woman outside there mwenye ako poa kuliko wale uko nao?
Yeah.
Mi sidhani kama kuna wale naweza pata wazuri kuliko Cecilia na Mariam, for sure. Hiyo sitakudanganya. Heri ule nini unajua kuliko angel yenye hujui. Unaona? Na kuzidisha naambiaga vijana, hata nikionaga kijana amekosana na wife ama na demu wake ananiambia si tulikosana tumekosana, namwambia no. That's not the way to go. Hata ukiwacha huyu saa hii, the next utapata bado kuna makosa ingine atakuwa nayo different. Umenielewa vizuri? So unaweza acha huyu saa hii juu amefanya hii na uende try kutafuta mwingine ukidhani ndiye atakuwa the best, kumbe ndiye worse. So heri ukae tu na ule wako mwenye umezoea na haezi fanya mistake hivyo tu yani, na pia wewe akifanya eti sasa umeanza vita. Hiyo ndio maana kuna domestic violence, watu wanauana kila siku. Unasikia eti mtu alipata wife amecheat, ashaweka sumu amekunywa, amedunga kisu, kani karao amechukua gun ameshoot. Why? Settle hii kitu. Watu wenu watabaki wakiteseka. Kwa hii wrangle yote yenye mko nayo, wenye wanabaki wanateseka ni nani? Ni watoi. Ndio maana watu waambiwa pia ukiona marriage ama relationship haiwork, heri u get out of it. Reason ni kama uko pale juu ya watoi na kitu happen, mmoja wenu aumie ama nyi wote muumizane muende, hawa watoi watabaki wakiteseka. Si mlikuwa mmekaa hapo kwa hii relationship juu ya nani? Watoi. Mlikuwa nataka wa grow vizuri kwa mkono wenu na mshajiumiza ama mmoja ameumizwa, so itasort nini? Au umepata mwenzako amecheat, unataka kumpiga ama umemuua, Kamiti iko ama Lang'ata iko, umeenda huko, so umemwacha. Hiyo kitu ulikuwa unafightia love yake ati ndio mzidi kukaa na yeye, yote imeenda hivyo. So it's better mkae chini maturely as mature people, na kama unapenda mwenzako wenyewe inafaa ujue vile unaweza sort issues.
Okay. There's some allegations I want you to address even as we close this conversation. Last time when we were here, people had a lot to say. Na pia umesikia nikiuliza Cecilia because she seemed a little bit down.
Lakini umesema allegations.
Yeah, ni allegations. That's why I'm asking to confirm. So people were saying, oh, lazima Takid anatesa huo bibi wa kwanza. Huoni hata venye Cecilia anakaa anateswa amekuwa baridi. So tell us, what was happening?
Hata before umalize nilikuwa nataka kukata juu nishajua kwenye unaelekea. Hizo nimekwambia, hata nikaa nimeijibu saa zile before na nikakwambia interview si yangu, nikuachie kwanza the questions, which is a good question to ask. Na alijibu tu vizuri. Hiyo ni maneno ya first wives. Yes. Ama first girlfriends wenye wanaonanga hao ndio the first kwa ile relationship, na sio hivyo. Anaweza kuwa the 10th lakini anaambiwa yeye ndio the first. So inakuwaga hivi, akiwa wife mkubwa ama mtu aje ni first wife wa familia fulani, anaogopaga kuletewa wa pili. So lazima warushage mawe. So wenye walikuwa wanarushia Mariam mawe na mimi walikuwa the first wives. Alafu sile hiyo siku alikuwa tu na mood yake. You know ladies, mood swings zenu hazielewekagi. Leo iko hivi, kesho iko hivi. Only if somebody can understand it. Na si ati sasa tukiunderstand sasa hata hawa wakisikia nasema unaweza understand sasa wachukulie advantage.
Advantage.
Hapana, mood swings ziko, hata mi niko na yangu, lakini yenu ni too much. So lazima tuelewe kuzibalance. So hiyo siku tu vile alikuwa amesema, for sure alikuwa akuwa sa leo imekuwa huyo ndio Cecilia, na sahii watu wanamuona Cecilia ni mgani hata kwa TikTok. Hawezi kuwa na smile kama ako hearted for sure. Mariam pia hawezi kuwa. Alafu Mariam pia akaongea kitu, face yake ni hiyo, hawezi change. Hawezi hata Mariam aanze smile yake kwagi ya kusmile yake ni yake, kila mtu ako na yake kivyake. Sile yake ni ya kusmile na inaweza kuwa plastic smile pia, you never know, you see. So anaweza kuwa na smile na kumbe yeye ndiye python ule mba akijam ni something different, na Mariam anaweza kuwa smiling na kumbe yeye ndiye angel fulani different, you see. So hizo vitu zote lazima tuseme ukweli.
And stop judging.
Huwezi judge useme eti so hakukuwa na kitu. Alafu pia by then I think hatukuwa mi hata sikuwa nimeingiza kamwili hivi. Mariam na Sila sahii unaona wameingiza kila mahali, inaonekana pale ni wapi, pale ni wapi.
For sure.
Wakati huo walikuwa pia different, so face ya Celia vile alikuwa ameboeka nini, so lazima watu wangejudge. Alafu unajua Celia kuna time ukimwongelesha labda alikuwa amekaa hivi, so watu wakaona, "Oh my, she's hurting." Then another thing you should know, uko kwa social media and you're a journalist, so you know it, people always want something that is negative, hawajaitaka anything positive in life ya mtu.
Anateswa. Yeah. Negative for sure. Yeah. Feel good stories haziuzangi.
So walikuwa wataka kutafuta kitu watachimba nayo Cecilia hii marriage break. Hata waliambiwa juzi juzi after watu kuona tumekaa, it's almost wewe kwanza kutoka utuoji imekaa, yeah.
A year plus. Yeah.
Na umeona maceleb wengi, watu wengi, mtu ana try imemshinda na ni monogamy. So that's what I'm trying to say, people will always look at something yenye itakuwa weak kwa mtu ndio waipigilie i affect the whole thing. So walijaribu, hata waliambiwa juzi juzi, nimeona comments mingi, this is the only marriage yenye watu wamejaribu kwa mtandao kuharibu imekataa na bado itakataa na itaiwezekana hiyo nani kitu iko.
Imekataa. Amen. Yeah.
Yes.
Mi naomba hivyo ndo mkiendelea kupanda milestones pia mi naendelea kukuja kulearn pia.
Oh, kukuja number 3 ama?
No, kukuja nimeolewa.
Oh. Oh, mtu wacha hawezi jua.
Yeah,
Unajua umesema utakuja, hata watu wakisikia utakuja waelewi utakuja aje.
as in kukuja oh God, just to clarify, nakuja kufanya more interviews, nikae nikiwa update venye wana grow the Takid's family, venye mnaendelea.
Yes. Na by the way unafanya kazi nzuri juu hata kutoka utufanyie ile interview ingine imetufanya tumegrow.
Asante sana.
Nakumbuka pia ukatu advice tuingie TikTok, which I can say live here, si eti najali. Ni wewe ndio wa kwanza kutu advice tukuambia, "Takid, mshaijaribu TikTok?" Tukakwambia, "No, I don't like being social sana."
Publicity kubwa.
Ukaniambia, "No, no, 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 try it." Saizi ona, through your advice ili grow.
Sasa nawaomba selfie.
Yeah, yes, yes.
Mmegrow. Yeah.
But there's another thing by the way. Nilisikia ukiwauliza kuhusu how they take it outside here. In my family, kama kuna, na si eti ni kusifu tu ama nini, kama kuna the most humble people, I don't wanna call celebrities. We don't usually use that word a lot because pia if it gets into your mind itakuwa too much, itakufanya ukue feel like you are different in the society.
Inaingia kwa akili.
Sisi ndio tunakuwaga wale wenye tuna live life funny sana. Huku ni ngumu kuishi saizi kusema kweli, and very soon by then nitakuita interview kwa house hunting yetu na yenye tutakuwa tumepata na kwa tutaanza kuishi tena soon.
Yeah, for sure.
Leo wacha waone tumeifanya hapa, but next interview itakuwa something different.
Amen.
Then pia wale wanasemanga wanataka kuona something different about this marriage, maybe watakuona harusi ya Wakristo na Waislamu imeshikana pamoja. There's something coming up, na hiyo nitakwambia.
Oh, wow. Hey, interesting.
There's something coming up, wakuwe ready. 'Cause wanashangaa juu unajua mimi nashikanishaga makabila, nashikanisha madini, nashikanisha vitu vingi by the way, through sports, through my lifestyle ya marriage, through nini nimetry kushikisha na through hiyo bado 2027 kuna maneno pia.
Dini. Yeah. Yeah.
Si umesikia wamesema wote ni Wadandora, Celia ni wa phase 4, Mariam ni wa phase 2. So hapo phase 2 kuna vile maybe ninaweza onyesha vijana vile tunaweza wasaidia, na nikisema hivyo si unajua tu kuna zile seats za MCA, kuna za MP, najua wengine watauliza Takid, Ah, okay, mi naweza taka ingine hapo hivyo.
Unataka gani? Eh.
Nitawatangazia. Si nikianza, si utakuja tu hiyo interview.
Ah, sawa sawa. Yeah, for sure, for sure.
Yes.
Tutakuwa hapo.
So tunaifanya through hizo njia zote na tunapenda ku spread peace by the way, peace and love na unity.
Yeah, very important.
Na ndio maana watu wetu pia wajui mama yao, ajui baba yao, wanajuaga baba ni mmoja, mama ni mmoja.
Mama ni wawili.
Na hata unaonanga kwa ma interview na hata kwa ma TikTok zetu unaonanga Cecilia akiwa karibu na mtoto wa Mariam sana, ule mdogo, the last born.
Yeah.
Takid Junior. Juu ya nini? Hivyo ndivyo wameonyeshwa na wamegrow. Yes. And that's it.
Hakuna mama ya fulani na fulani.
Asi hatunanga. Ni kama mi watu niuliza, uko sure unapenda equal? Kwani utaniforce eti niwaambie hapana, hati yangu inaweza penda hivyo. Au ni 50-50. Ukinikosea na kuhandle vile umenikosea. Ukifanya kitu kizuri na kuhandle hivyo. So mimi sinanga eti naegemea side moja. Hiyo nimejibu generally about vile pia walikuwa wanasema ya Celia. Then walikuwa try kumwambia mama utatoka tu mami, sijui utafanya nini.
Tutakusupport, fungua hata biashara.
Watamsupport. Wamesupport hao wengine wenye wametoka kwao. Sasa hii wanalagish tu huko hivyo kwa nini hata wana namna. Ladies mnadanganyangwa by the way, men. Men hao watu wako tu hivyo lakini wanadanganywa sana na inafaa tuwarekebishe. Unadanganywa leo. Sasa hii jamaa anakuja anasimamisha Range hapa, anabeba Mariam na Sila anaenda nao, anawaenjoy huko. Kidogo haezi afford vitu Takid alikuwa anafanya. Hawezi. Vitu nimekuwa nikifanya ni different maybe. Mimi ndio najua tu kuwa handle. Yeye anaenda analemewa na one day anawarudisha bora ashatumia. So ladies wanga mnadanganywa sana by the way. Na mob I think ni juu ya depression zenu. Juu men wamewa nini sana vile tu Sila alisema saa zile men ndio wanawatesaga sana, sasa inaleta issues. Sasa inaonekana like all men ni wabaya na si wote. Sisemi saa wote wakuje huku, but na try tu kusema men wazuri bado wako. Mnasemanga eti wale men wazuri ni wale wamezikwa.
Wenye wamekufa.
Hata ladies wazuri ni wale wamezikwa basi.
Sawa sawa. So thank you so much to the Takid's family. I know mnaendelea kugrow na kugrow. Mi nawaangalianga, mi ni fan wenu and I'm rooting for you guys very very much because thank you for being authentic. Thank you for not faking life. Thank you for showing us things the way they are. And I guess that is why your lifestyle sparks a conversation, kwa sababu mnatuonyesha the raw authentic part of this kind of marriage. Hakuna kitu mmefunika. Of course, najua watu wanaweza taka kuongea na nyinyi, watakupata aje? Najua kuna wazee wanaweza taka kuongelesha. Of course, kuna wasichana wamekuangalia hapo wanaweza taka kuja kuongeza kwa namba.
Hiyo na ungekosa kusema. Cause wewe unaendaga TikTok unaona wamesema nataka kwa namba 3, nataka kwa namba 3.
Siwezi. Mimi naonanga hapo kila saa. Actually hao ndo wamejaa hapo hivi.
Lakini si mafans wangu lazima wakuwe ladies. Nikwambie kwa nini hata watu waliuliza juzi kwa nini men wanga wa comment kwangu sana. Men ni waoga. Unajua kwa nini? Ata comment na kumbe mama pia ako kwa TikTok. Juu ladies ndio wako kwa social media more than men.
Sana, yeah.
Aende waone Baba Otieno. Baba Kamau, kwani uli comment kwa huyu jamaa? Kwa hivyo hata wewe unataka kuwa kata kids, ndio?
Maybe uko na bibi mwingine. Oh yeah.
Ama kuna mwingine nje. So men wanga wanaona heri ni nyamaze, wacha tu Takid deal na hiyo kitu, lakini kwa DM wengi ukama wananiambia Morio, hapo mazee hapo iko chonjo.
Nitashikwa. Yeah.
Mazee si ni advice vile unaweza fanya.
Yeah.
Mazee mimi niko na wangu wa kando but nashindwa nitawashikanishaje, wako wengi. So mimi hawezi comment sana, muelewe. Si eti si fans, ni mafans. Hata nikitembea nakutana nao mafans wangu wengi.
Ni uoga.
Ni kwa dhani mena wako wengi. Alafu ladies ndio sana. Cause ladies pia wanapenda kuona vile tuna manage kitu na bado watazidi kuiona. So social media yangu ni hivi. Kwa TikTok ni Takid Master 01. TikTok Takid Master 01. Hiyo ni TikTok ya familia yote. Alafu YouTube ni The Takids.
The Takids.
THE then TAKID stroke S.
O T K I S. Okay, the Takids.
The Takids, hiyo ni YouTube. The Takids YouTube. Then TikTok account ni Takid Master 01.
Takid. Okay.
Alafu ya Mariam sikusikia akisema ni Mariam 01. Mariam Takid 01.
Okay. Yeah, okay. Sasa Cecilia.
Cecilia ni Sisi. Ama ukiandika hata Cecilia Takid utampata.
Yeah.
Then ya msichana ni Kanchi. Ukiandika tu Kanchi utampata hapo.
Naonanga akininia hapo. Yeah, pia anafanya fanya content sana.
Kanchi amechangamka.
Sana.
Yeah.
Na anafanana mamake sana.
So ukinini hivyo utatupata, na kama unataka zoezi, kulose tummy, kufanya nini, pia ukinitafuta utanipata tu cause na deal na hizo maneno za fitness.
Yeah. Oh yeah. Aku DM hapo.
Uni DM, chochote utani DM, mimi najua kucontrol DM zenu.
Okay. Sawa sawa.
Whether ni DM kuhusu watatu nini, vile naona kama sababu ngine anajidai mimi ali DM eti anataka nikaonyesha wapi. Sasa ya nini? Kwani hata ukimuonyesha itasaidia nini? Wewe unafaa ucontrol. Yeah, that's it.
Okay, thank you so much for opening your doors for us again.
Yeah.
Na nitakuja tena na tena. Na ukishinda hiyo kitu unataka, nitakuja tena na tena.
Nitashinda, imagine.
Ndio.
MCA Dandora phase 2 2027.
Yeah. Amen.
Watu wa Dandora phase 2. Dandora phase 2 2027 niko na nyinyi kama MCA wenu, na niko sure chama sisemi ni gani italingana, wenye watanifungulia mlango yao wanichukue, na wenye watanifungulia mlango by them na bahati sana, cause hiyo influence na impact nitamake kwa society mimi naijua, na ninaanza soon by the way.
Yeah. Yeah.
Naanza kuwatembelea soon, my children's home, nini, juu pia tunapenda ku give back to the society.
Yeah.
However, tuna hiyo do mingi watu wanafikiria support inaweza kutokea kwa stakeholders different. Tuko na watu pia wanaweza chip in, watusaidie, tusaidie the society. Na anytime tutakuwa tunafanya hizi vitu, nitakuwa nakuelezea at least.
Sawa sawa.
Yeah. Imagine mi hata nifike wapi, hata saa hii nivotiwe nikuwe president wa hii Kenya. Imagine utakuwa na ni interview hivi hivi tu utakuwa na ni ai, mi siwezi change.
Utanitafuta? Uko sure?
Trust me. So ngoja hata hiyo MCA pekee utaona.
Umesikia?
Hata wacha MCA, hata saa hii endorsements ziingie, ni change lifestyle, hata niende niishi wapi. I'm telling you nitabaki the Takid mwenye unaona. Na Cecilia na Mariam watabaki hivyo vile unaona. Tuko hivyo sisi lifestyle yetu.
Inshallah.
Being humble is the best thing ever.
Thank you so much.
Yeah.
So watu wa Dandora wamesikia, if you can be able to control a family, I guess you can also be of two women.
Phase 2 of 2. Yeah.
You can also be able to control a society. So thank you so much. All the best. May God lead you.
Yeah, thanks.
May everything work out for you and your family. Na muendelee, msife kitu, muendelee hivyo hivyo.
Hatutaifake.
Mnatufunza vizuri sana. And until next time, I'm wishing you all the best. Tarudi hapa nione kama nitakuwa sasa na interview watu wanne juu maybe kutakuwa na number 3. We never know. We never know. So thank you.
Yeah.
Aya, asante.
Karibu.
And to you, our viewer, thank you for sticking with us up to this point of today's episode. As usual, I'm hoping that you have picked a thing or two and you have learned a thing about polygamous marriage, just like I have learned and I've been shocked by some. And I hope that you're going to leave us a comment at the end of this episode. You're going to subscribe, you're going to support us, and also remember that the links to their social media accounts and also Cecilia's number will be on the pinned comment below. So if you want to speak to any of them, if you want to support Cecilia's business, if you want to speak to Mariam, if you want to speak to Takid, you can click on the links below and reach out to them. Until next time, my name is Njeri Mercy. Just keep it here.